MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، tukiwa ndani ya mwezi wa Muharram, miongoni mwa hadithi ambazo tutazisikia ni pamoja na hadithi inayosimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa huwa fi sahihain. Qala lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-Madina, anasema Abdullah ibn Abbas, Mtume alayhi salatu wassalam alipoingia katika mji wa Madina, wajadahum yasumuna yawman, aliwakuta watu wa Madina kuna siku wanafunga, wanasema yani yauma Ashura, siku yenyewe ni siku ya Ashura. Katika kuuliza wakasema hadha yaumun adhim, tunafunga siku hii kwa sababu ni siku tukufu. Yaumun najja Allahu fihi Musa wa aghraqa ala Fir'aun, ni siku ambayo Allah azza wa jal alimuokoa mtumewe Musa na akamwangamiza adui wake Firaun pamoja na jeshi lake. Fasamahu Musa shukran lillah, Nabiullahi Musa akaifunga hii siku kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa Allah azza wa jal. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ana aula bi Musa minhum fasamahu wa amara bisiyami, mimi nina haki zaidi na Musa kuliko wao. Kwa hiyo mtume akaifunga hii siku, lakini kadhalika akamrisha umma wake ufunge siku hii. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika yale yaliyobainishwa kwenye hadithi hii mashuhur maaruf, ambayo ni hadithi sahihi, anna yawm al-ashir min shahri llahi al-muharram, kuwa siku ya 10 katika mwezi wa Allah al-Muharram, huwa al-yawm alladhi ahlaka Allahu fihi Fir'aun, ndiyo siku ambayo Allah azza wa jalla alimwangamiza Fir'aun. Wa huwa al-yawm alladhi najja Allahu fihi Musa, na ndiyo siku ambayo Allah azza wa jalla alimuokoa mtumewe Musa. Fahuwa yawmu intisari al-haqqi ala al-batil, ni siku ambayo haki bendera yake ilipepea na batil moto wake ulizima. Tukiyakumbuka yote ndani ya siku ya Ashura, tuikumbuke historia hii adhim ambayo imeelezwa maeneo mbalimbali ndani ya Quran adhim, kisa cha Nabiullah Musa Wantisaruhu ala aduwi llahi Firaun ni kisa kilichokaririwa mara nyingi ndani ya Qur'an. Na kwa taarifa, mtume wa Allah azza wa jalla Musa ndiyo mtume pekee aliyetajwa mara nyingi zaidi ndani ya Qur'an kuliko mtume mwingine yoyote. Hapa kuna mazingatio. Miongoni mwa mazingatio hasa inapofika msimu huu na siku hii, kukivuta hiki kisa kwa jicho la karibu na moyo wa mazingatio, ili tuone ni yapi ambayo tunajifunza kwenye tukio hili adhimu. Firaun al-la'in ambaye aliwasumbua Banu Israil kabla miladi Musa, akawasumbua Banu Israil baada miladi Musa, amewadhalilisha Banu Israil, amewanyongesha Banu Israil. Tagha wa tagha wa bagha wa tajabbara wa takabbara, amesumbua sana huyu katika ulimwengu wa zama hizo. Siku hii ndiyo siku ambayo tunapewa bishara, taarifa ya furaha kuwa Allah azza wa jalla alimugharikisha huyu adui wake na adui wa da'wa, na ndiyo siku ambayo Allah azza wa jalla alimnusuru kwa kishindo Nabiyullahi Musa walladhina amanu ma'a, mtume wa Allah Musa pamoja na wale waliomwamini. Ayuha almuslimuna ibadallah, ikiwa hivyo ndivyo, miongoni mwa yale ambayo tuna haki kuyazungumzia, durusun wa ibar fi halaki Firaun, masomo, mafunzo na mazingatio katika kuangamizwa kwa adui wa Allah azza wa jalla Firaun al-la'in. Kuna mengi ya kujifunza, kuna mengi ya kuzingatia, lakini moja kati ya hayo tunayatoa kwenye maneno ya mshairi pale aliposema, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani farfa' linafsika ba'da mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Mapigo ya moyo kwa kila mwanadamu ni kama vile anamwambia innal hayata daqaiqun wa thawani, maisha ya dunia ni dakika kadhaa na sekunde chache. Farfa' linafsika ba'da mautika dhikraha, hivi jitahidi, fanya yale ambayo yatainua utajo wa jina lako baada ya kifo chako. Fadhikru lilinsani umrun thani, utajo kwa binadamu ni umri wa pili ambao mara nyingi ni mrefu kuliko umri wa kwanza. Firauna tangu aangamizwe sio leo. Nabiyullahi Musa tangu aiage dunia sio leo, lakini mpaka hivi sasa, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, tunapomtaja Firaun tunamsindikiza na laana, tunapomtaja Nabiyullahi Musa tunamsindikiza na swala na salamu. Ni kwa nini? Kwa sababu hiki ndicho ambacho amekivuna Firaun kwenye umri wake huo alioishi, na hii ndiyo stahiki yake. Na swala na salam tunazomwombea Nabiyullahi Musa ndicho alichokivuna, na hii ndiyo stahiki yake. Huyu tunamuombea laana kwa sababu aliyotangaza uadui, na huyu tunamuombea swala na salam kwa sababu ni waliyun min awliyaillahi ta'ala, ni kipenzi miongoni mwa vipenzi vya Allah azza wa jalla. Leo tunawaelezea hawa, lakini kesho na kesho kutwa nasi tutakuwa ni historia katika ndimi za wale watakaokuwa hai. Hukmu almaniyati fil bariyati jarin ma hadhihi dunya bidari qarari baina yura alinsanu fiha mukhbira hatta yura atharan min alathari. Leo unasimulia na wewe kesho utasimuliwa. Simulizi za watu zitakuwa ni zipi kuhusiana na wewe? Leo tunamtaja Firaun kwa mabaya yake, tunamtaja Nabiullahi Musa kwa mazuri yake. Mimi na wewe tutatajwa kwa yapi? La shaka tunatamani kutajwa kwa wema. Je, upo wema tulioufanya ili tukiondoka tutajwe kwa wema huo? Kwa sababu kila mmoja atatajwa kwa uhalisia wa maisha yake. Kama ulikuwa ni mtu wa kheri, watu watakutaja kwa kheri. Allah tujalie miongoni mwao.
Na kama ni mtu wa shari, iyadhan billah, watu watakutaja kwa shari yako. Nabiullahi Ibrahim, miongoni mwa yale aliyomuomba Allah azza wa jalla, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ewe Allah nijalie utajo mzuri kwa wale watakaokuja baada yangu. Na mpaka leo tunamtaja vizuri, tunamtaja vizuri kwa dua aliyomuomba Allah azza wa jalla, lakini tunamtaja vizuri kwa athari nzuri aliyoiacha na alama ya kheri aliyoiweka mpaka Allah azza wa jalla hii dini yote akaiegemeza kwa Nabiullah Ibrahim. Thumma auhaina ilaik an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Hayo ni mazuri aliyoyafanya. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimat faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama. Alaya, alifanya mazuri. Leo tunamtaja vizuri. Kwa hiyo nasi tufanye mazuri kwa ajili ya Allah azza wa jalla, lakini mazuri yanaacha harufu nzuri, watakaokuja baada yetu watutaje vizuri insha Allahu taala. Somo jingine tunalolipata, qada'ullah waqi'un la mahala wa mashi'atullah hiya an-nafidha. Amri ya Allah azza wa jalla, hukumu ya Allah azza wa jalla, alichokipanga Allah azza wa jalla ndicho kitakachotokea. Hakuna yoyote wa kuweka pingamizi au kizuizi. Mnaijua historia ya Firaun. Kabla ya kuzaliwa kwa Nabiullahi Musa, wanajimu wake walimweleza kuna kijana atazaliwa, atakuja kuitingisha arshi yako na ufalme wako. Alichofanya ni kuchukua tahadhari mapema kabla ya kuzaliwa kwa Nabiullahi Musa. Akatoa maelekezo kwamba watoto wote wa kiume watakaozaliwa wakatwe vichwa. Yudhabihu abnaahum wayastahyi nisaahum. Hii ilikuwa ni tahadhari asipatikane huyo kijana ambaye atakuja kutingisha ufalme wake. Lakini analolitaka Allah, ingia huku toka huku, lazima litatokea. Cha kustaajabisha, Nabiullahi Musa ambaye ndiye aliyekuwa anatafutwa na Firaun akakulia kwenye nyumba ya Firaun kwa gharama za Firaun. Kwa akili ya kawaida inawezekana kweli? Pamoja na tahadhari zote alizochukua Firaun, lakini Allah anamuonyesha kwamba ninapotaka langu lazima liwe. Anatuambia Allah azza wa jalla ndani ya Quran, thumma jita ala qadarin ya Musa, kuonyesha mpango wa Allah ni madhubuti. Anamwambia Musa, ulienda ulipoenda, umefika Madian, kisha ukaja kwa muda ambao Allah alitaka uje. Kwa nini? Wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wanaj'alahum a'imma wanaj'alahum alwarithin wanumakkina lahum fil ard wanuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Tunataka kuwaneemesha wale ambao wameishi kinyonge kidhalili katika hii ardhi. Wanaj'alahum aimma, lakini tunataka kuwafanya wao kuwa ndio viongozi. Wanaj'alahum alwarithin, na wao ndio warithi. Na kweli Banu Israil ndio warithi wa Firaun. Baada ya kuangamizwa, warithi walikuwa ni hawa. Wanumakina lahum fil ardh, tunataka tuwape umakinifu juu ya mgongo wa ardhi. Walikuwa wanahaha tu Banu Israil, hawana umakinifu juu ya mgongo wa ardhi, wanateswa. Wanuriya Firauna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Lakini pia tunataka kumuonyesha Firaun, Haman, majeshi yao kwamba kile walichokuwa wanakichelea madamu kimetakwa na Allah kitatokea. Siku zimepita, Nabiullahi Musa akaja kwa Firaun akiwa ni mtume aliyotumilizwa na Allah azza wa jalla. Alimlingania, akakataa, yakajiri yaliyojiri. Nabiullahi Musa akapata wafuasi, watu waliomwamini. Ukafika wakati Allah akamwamrisha kwamba sasa hama katika mji wa Misri, nenda sehemu nyingine.
Huku nyuma Firauna akatoka na jeshi lake, faatba'uhum mushriqin. Falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Faauhayna ila Musa an idrib bi'asaka albahr fanfalaq fakana kullu firqin kattawdi alazim. Firauna anamkimbiza Nabiullahi Musa pamoja na Waislamu, mbele yao bahari, nyuma yao adui. Banu Israila wameanza kupata wasiwasi, ewe Musa, tumeshatiwa nguvuni, la mafar. Nabiullahi Musa akamwambia kalla, hapana, inna ma'iya rabbi sayahdin, Allah yuko nami, ataniongoza, atatutoa kwenye hili. Kweli mwongozo wa Allah azza wa jalla ukaja. Nabiullahi Musa akapita salama, akaja Firauna na kiburi chake na jeuri yake, akamwambia watu wake, ala tarauna ila albahri kaifa nhasara li liudrika abidi alabiqin, hamuoni jinsi gani bahari imejitenga kwa ajili yangu ili niwatie nguvuni watumwa wangu walionikimbia, twendeni. Maskini Firaun akaingia katikati ya bahari. Allah akaiamrisha bahari, rudi kama ulivyokuwa. Firauna akakiona kifo chake kwa macho yake. Yule yule aliyemchukulia tahadhari ndiye aliyepita kwenye bahari ikiwa kavu, akaingia yeye. Allah akaiamrisha bahari irudi kama ilivyokuwa. Firauna hakutaraji kwamba haya yatatokea, alihisi ufalme wake tu utakuja kupenduliwa, kumbe ataukosa ufalme, ataukosa na uhai kadhalika. Faqada'u llahi waqi'un la mahala, kilichopangwa na Allah lazima kitokee, hakuna namna. Limadha? Lianna Allaha ghalibun ala amri walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah ni mshindi kwenye jambo lake, japokuwa wengi hawajui. Mimi na wewe tunatakiwa tujue. Tukijua ina faida gani? Ina faida kadhaa. Miongoni mwa hizo, tuegemeze mambo yetu kwa Allah na tutake msaada kwa Allah na tusiwe na hofu na vitimbi vya binadamu dhidi yetu. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, tayari kilichoandikwa kimeandikwa na makaratasi yameshakauka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Fahada bihi min ad-dalalah wa anqadha bihi min al-jahala wa anara al-absar. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa an'im ala hadha an-nabiy al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim, wa ala alihi wa sahbihi wa jundihi wa hizbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ibadallah, nakuhusieni tena na wala msichoke kupokea wasia kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika walioandikiwa kufaulu fi dunya wal akhirah ni wale watakaojipamba na uchamungu. Kuwa mcha Mungu utakavyokuwa, lakini hutafikia daraja kuwa ni marufuku wewe kuhusiwa uchamungu. Hakuna mcha Mungu katika wanadamu kushinda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pamoja na hayo, naye kahusiwa ucha Mungu. Ya ayuha nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin. Ayuha almuslimuna ibadallah, durusun wa ibar fi halaki Fir'aun. Tumalizie na mawili matatu katika mafunzo na mazingatio katika kuangamizwa kwa adui wa Allah azza wa jalla, Fir'aun al-la'in. Miongoni mwa yale ambayo tunajifunza kwenye kisa cha Firaun kwa ujumla, athabatu ala almabda'i, ni mtu kuwa na thabat na msimamo katika yale mambo ya msingi ambayo si mambo ya kuyumbishwa wala si mambo ya kuyumba. Japo hili ni zito, lakini tulibebe kwa uzito. Lilimtia mvi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam suala la thabat na alistiqama.
Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu aliona kwenye nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baadhi zimekuwa nyeupe, akamwambia ya Rasulallahi araka shibta, naona Mtume wa Allah umeanza kuwa na mvi, japo hazikuwa nyingi. Akasema shayyabatni Hudun wa akhawatuha, kilichonitia mvi ni yale maagizo yaliyomo kwenye suratu Hud na sura za mfano wake, wa hiya alwaqi'a walmursalat wa amma yatasaalun wa idha shamsu kuwirat. Hizi sura zina jumbe nzito, lakini miongoni mwa ujumbe mzito uliopo katika suratu Hud qaulullahi tabaraka wa taala, fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo, simamia misingi kama ulivyoamrishwa na kuelekezwa. Kwenye kisa cha Firaun, miongoni mwa mambo ya kuvutia yaliyomugharimu pia ni ile imani ya ajabu iliyotangazwa na wale waliokuwa wachawi mara tu baada ya kusilimu. Msimamo wao ulikuwa wa ajabu mno, huwezi ukaamini. Ndani ya kutwa moja wanawashinda kwenye msimamo Waislamu waliopo ndani ya Uislamu kwenye miaka 100. Asubuhi wamekuja wakiwa wachawi, kama anavyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kanu fi awwali an-nahari sahara wa fi akhiri an-nahar shuhadaa barara. Mwanzo wa mchana walikuwa wachawi, mwisho wa mchana mashahidi waja wema. Baada ya kufanya walioyafanya wakiwa wachawi, mazingaombwe, vini macho, Nabiullahi Musa akatupa bakora yake, fa idha hiya hayyatun tas'a, likaonekana joka kubwa linalotambaa, talqafu ma sanau, lina meza meza vile viuchawi uchawi vilivyofanywa, vijoka joka vidogodogo. Wachawi baada ya kuona wakaamini kwamba huu si uchawi, huu ni muujiza. Faulqiya saharatu sajidin qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun, mbele ya Firaun. Mwanzo walikuja wakiwa watumishi wake, waliingia mkataba na yeye kwamba mzee, kuna chochote utakachotupa tukimgaragaza Musa? Firaun akasema yes, of course, lazima. Lakini kabla ya kurudi kwenye mkataba akasema hapana, sisi tulilishwa matango pori, alicho nacho Musa ndio haki. Faulqiya saharatu sajidin, wakaporomoka kusujudu. Qalu amanna birabbil alamin, wakasema tumemwamini Mola mlezi wa walimwengu, Rabbi Musa wa Harun. Tunamkusudia hasa Mungu wa Musa na Harun, sije mkafikiria mwingine, ni Mungu wa Musa na Harun. Firauna mapovu ya hasira yakamtoka, akasema amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr falau qatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf walau sallibannakum fi judhu'i an-naql wala ta'lamun ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Mtawatesa, mtawaadhibu, mtawakata viungo vyenu, mtawasulubu. Athabatu ala al-mabda. Angalia majibu ya hawa watu ambao asubuhi walikuwa wachawi, jioni wamekuwa waumini. Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinat, qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinat walladhi fatarana faqdi ma anta qad inma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. We don't care. Lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinat, hatuwezi kukutanguliza wewe Firaun tukaacha huu uongofu uliotufikia. Hatuwezi kukutanguliza wewe tukaacha kumtanguliza Mola wetu aliyetuumba. Faqdi ma anta qad, fanya ufanyavyo. Kama utatutesa hewallah, kama utatuadhibu hewallah. Inma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, habari yako wewe inaishia hapa duniani tu. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Tumemwamini Mola wetu ili atusamehe madhambi yetu, ni mengi mno, lakini atusamehe pia kwa huu uchawi tuliokuwa tunauendea kwa wewe kutukirihisha. Kwa hiyo tumeichagua akhira, Tumemchagua Allah. Wewe kasirika utakavyokasirika, tuadhibu utakavyotuadhibu, pawa zako zinaishia katika hii dunia. Athabatu ala almabda'i, kuwa na istiqama kwenye yale mambo ya msingi. Nabiullahi Musa kama si istiqama na thabat, ingeyumbishwa na Firaun. Firaun alikuwa na nguvu, alikuwa na hila, alikuwa na namna mbalimbali, lakini ni thabati aliyopata Nabiullahi Musa pamoja na kakake Harun itokayo kwa Allah azza wa jalla. Thabati hii la shaka ni kiu ya kila Muislamu fi hadha zaman. Zamanun kathurat fihi alfitan wa kathurat fihi shubuhat wa kathurat fihi shahawat wal mughriyat, zama ambazo fitna zimekuwa nyingi. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Fitna zimekuwa nyingi, inawezekana asubuhi wewe una iman, jioni huna kitu. Jioni una iman, asubuhi huna kitu. Wangapi wameghuriwa na starehe za dunia wakamsahau Allah, wakausahau Uislamu, wakaisahau la ilaha illa Allah. Tujifunze kutoka kwa hawa ambao anwani yao ni wachawi wa Firaun, lakini sifa yao ni mu'minun almustaqimun, ni waumini waliokuwa na istiqama. Ayuha almuslimuna ibadallah, kwa umuhimu wa kuyazingatia yote haya, ndio maana ikabaki ni sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufunga al-yawm al-ashir min shahri llahi al-muharram. Unapoiendea ibada hii ya kufunga, iwe ni sehemu pia ya kuvuta hizi kumbukumbu ili upate mazingatio kwenye yote yale yaliyotokea. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa nahnu al-yawm fi al-yawm at-tasi' min shahri llahi al-muharram. Leo ni siku ya 9 katika mwezi wa Allah azza wa jalla al-muharram, wa ghadan al-ashir, na siku ya kesho ndiyo tarehe 10 ya mwezi wa al-Muharram. Mtume alayhi salatu wassalam sama fil yawm al-ashir, alifunga siku ya 10, lakini akaambiwa baadaye ni siku ambayo Mayahudi pia wanaifunga, Mayahudi wanaiadhimisha. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kukhalifiana na Mayahudi, akasema la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a, nikiwa hai mpaka mwakani nitafunga 9. Qala shurahu ay at-tasi'a ma'a al-ashir, nitafunga 9 pamoja na 10, mukhalafatan lilyahud. Wa hadha huwa al-kamal, na huu ndio ukamilifu, kufunga 9 pamoja na 10. Lakini itakayemfutu 9 inafaa kwake kufunga 10 peke yake, walaisa fi dhalika karaha. Lakini mwisho, kufunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram ni sunna kama zilivyo sunna nyingine. Kufunga siku ya 9, aidha uchanganye na 10 au ufunge 10 yenyewe, ni sunna kama zilivyo sunna nyingine. Fadhila zake ni kubwa. Amesema alayhi salatu wassalam, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla, nataraji kwa Allah azza wa jalla anilipe msamaha wa mwaka uliopita. Kwa nini nasema ni sunna? Zimefika zama ukionekana siku kama ya leo unakula na kesho unakula, watu wanakaribia kukutoa kwenye sunna kama sio kukutoa kwenye Uislamu. Kwa maana wewe hujafunga, shekhe kabisa, hujafunga. Kwani hii ni fardhi? Hii ni sunna. Kwa hiyo tunahimizana kufunga kwa ajili ya kutafuta fadhila na thawabu na malipo makubwa, lakini tusimshushe thamani yule ambaye tutaona anakula tukamfanya duni, hampendi Mtume, sio Muislamu. Ibaki hii ni sunna, tunafunga kwa ajili ya kutafuta fadhila na thawabu, na wale ambao hawajafunga tusiwatoe kwenye sunna wala tusiwatoe katika Uislamu. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arham mauta almuslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya wa linabiyika birrisala wa matu ala dhalik. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina, habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.